Dominic Salamba, habari za wakati huu kaka?
Ndugu yangu niko vizuri kabisa.
Unamshukuru Mungu na hulalamiki.
Mwenyezi Mungu ni mwema na siku zote mimi ninapenda kumtukuza na kumshukuru kwa kile ambacho ameweza kunijalia.
Sawa. Bwana, taarifa ambazo zimetuleta hapa ni taarifa za usajili kwa maana ya tetesi, na ndio wakati wake huu. Kuna mchezaji John Bosco Nchindo. John Bosco Nchindo, vyanzo vingi kweli kweli vinaripoti kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wamefanya naye mazungumzo namba 10 ya boli hii. Lakini nilishtushwa kuona Dominic Salamba ukaposti kwamba Yanga wanataka wapite naye kama kipanga. Hii imekaaje Salamba?
Nafikiri ni utaratibu wa usajili wa kawaida. Klabu ya Simba wamekuwa wakiattempt kutaka wachezaji wengi sana barani Afrika.
Okay.
Na kuna kipindi walitangaza yule chief scout wao waliokuwa nao wakampa kazi wakamtangaza. Lakini nafikiri amekuwa akifanya kazi nzuri sana kuweza kutafuta wachezaji wengi na kuweza kuwapatia viongozi wa Simba, hasa wakati wanaendelea kuchakata basi wenzao hapo wanapata nafasi ya kuweza kupita nao.
Yeah.
Ni kweli John Bosco waliingia katika mbio za kuweza kumwania baada ya kuona kwamba hawajaridhishwa na kile ambacho Ateba na Mutale wamekuwa na Mukwala wamekuwa wakikitoa kwenye klabu yao, na wakaamini kwamba wapate striker mwingine ambaye atakuja kuongeza kitu kwenye klabu yao, na yeye ndo atakwenda kutoa hatima ya Mukwala pamoja na Ateba.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo walianza mazungumzo kwa muda mrefu, lakini kama unavyojua tena hawa jamaa wa Jangwani ni watu ambao sio wazuri. Wao wakishaona tu sehemu wakafuatilia, wakiona panaeleweka, anaweza kufiti haraka, wanakwenda wanafunga biashara.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo Yanga walivyopata hizo taarifa waliendelea kumfuatilia, wakaona kwamba ni mshambuliaji ambaye anaweza kuja kuwapa kitu. Kwa hiyo wakatuma majeshi yao na wakawa wamepiga step mbili mbele kuliko Simba.
Okay.
Hivyo tunavyozungumza, mazungumzo mengi yako Yanga kuliko Simba. Kwa hiyo wakati wote Yanga wanaweza wakafinalize deal.
Kwa nini Yanga wanafanyia hivi Simba? Yaani kwa maana ya Simba wana jicho zuri sana kwenye wachezaji, ama Yanga wanalenga nini hasa kwenye hiki ambacho wanakifanya? Kwa sababu ikumbukwe huyu ni mchezaji wa tatu sasa atakuwa wa kimataifa. Walianza kwa Celestine Ecua, Simba walimtaka wakaenda wakamaliza dili. Lakini pia hata kwa mchezaji Musa Balakonte Simba walimtaka, inasemekana Yanga wamesha tuma hata fedha kwenye klabu yao.
Ishaisha hiyo. Hiyo imeisha.
Huyu wa tatu.
Sio serikali.
Shida ni nini?
Na nafikiri mifumo ya kiusajili ambayo Simba wamejiwekea. Naamini kwamba Simba system yao tunasema kama ingekuwa ni katika rekodi tungesema kwamba wana complex system. Yaani mpaka uweze kusajiliwa lazima watu wengi wakae na kuweza kuamua. Sasa usajili ni biashara ile ambayo watu wanaangalia uhakika.
Okay.
Unaweza ukaendelea kusubiria, unaambiwa siku ifika siku ya kufunga dirisha, timu haijakupa usajili, ukaanza kuhangaika. Kwa hiyo ikitokea kuna mtu anakuja ana ofa nzuri, wanakuwa wanakimbilia mapema ili kuweza kupunguza ile pressure.
Yeah.
Ujue timu zikishaanza pre-season, wakati mwingine wanakuja wanabadilisha mawazo.
Yes.
Watu pengine walikuwa wanataka kusajili lakini wameenda kwenye maandalizi ya mwanzo wa msimu, unakuta kuna mtu ambaye alikuwa wanataka wamuache au alikuwa muamini, anaanza kufanya vizuri, maana yake tena wewe biashara yako inaweza ikabakia kwa sababu anapunguza kiwango.
Yeah.
Utatoa dola 400, sisi tuna 200,000, hutaki nenda. Kwa hiyo watu wanataka pale pale deal ikiwa ya moto waweze kumaliza. Lakini Simba wanakuwa wanachukua muda mrefu kuweza kufanya, na nafikiri ni system ambayo ipo ya kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine ili kuweza kufinalize biashara zao. Wakati wazao jambo likifika tu kwa Engineer Hersi limeisha.
Okay. Bana Salamba, hivyo ndivyo ambavyo unatueleza na kutufungua masikio juu ya John Bosco Nchindo kuhusishwa na klabu ya Simba, lakini pia huenda akasaini ndani ya klabu ya Yanga. Mimi vitu ambavyo napenda kuwafahamisha watazamaji wangu ni juu ya uwezo wa mchezaji, kwa sababu mpaka anagombaniwa huwa kuna vitu vingi labda watu wanavitazama. Napenda niwapage faida hiyo watazamaji wangu kwa wachezaji wote ambao walihusishwa kwenye tetesi. Nataka pia Dominic Salamba tukatie mkate huu juu ya John Bosco Nchindo. Kwa nini amekuwa pia mwiba kwa timu za Kariakoo, Simba na Yanga wote wanamtaka, lakini pia kwa nyakati tofauti tofauti nimeambiwa nao Azam FC wana lambalamba nao kama vile wanajiandaa kwa ajili ya kutuma ofa yao ili kumpata huyu mchezaji. Ni mchezaji wa aina gani? Ana nini special?
Nafikiri ana vitu vitatu vikubwa. Jambo la kwanza, matumizi ya nguvu.
Okay.
Anatumia nguvu, ana kasi na maarifa. Hasa ukipata mtu ambaye ana kasi, nguvu na maarifa katika eneo la mwisho, mchezaji ambaye huwezi kumwacha.
Okay.
Ndio maana haikuwa bahati mbaya kuweza kuwa mfungaji bora wa ligi ya Kameruni.
Sawa.
Maana amekuwa na uwezo mkubwa sana. Kwa nafikiri haya ndio ambayo yanapelekea timu nyingi kuweza kuona kwamba ni mchezaji sahihi kuweza kumchukua na kuja kukaa katika eneo la shambuliaji kwenye klabu yao ya Yanga.
Okay. Yanga ukitazama kuna wachezaji wengi sana wa kimataifa pale wapo bado, lakini wengine wameshasajiliwa mpaka sasa kama watatu hivi, na huyu kama atasajiliwa pale atakuwa wanne, maingizo mapya kwa maana dirisha kubwa, na bado wengine wanahusishwa nao wakiwa kwenye timu kadha wa kadha. Mbona kama idadi itakuwa kubwa sana ya wachezaji, ama kuna kitu ambacho hatukifahamu juu ya wachezaji wa Yanga kimataifa ambao Mpaka sasa hivi hatujasikia taarifa zozote ndani ya klabu ya Young Africa.
Wengine wawili wakubwa wanakwenda kuachwa ambao hamtategemea.
Okay.
Yaani katika orodha mkiambiwa sema watu ambao Yanga wanakwenda kuwaacha, hawa hamwezi kuwataja. Lakini kuna wawili wanakwenda kuachwa. Kwa Yanga anaweza akasajili wachezaji sita wa kigeni. Kwa kuna wengine wawili wanakwenda kuachwa. Kwa hiyo kuna sajili nyingine ya beki itakwenda kutokea pia baada ya hapo. Kwa nafikiri ni sita mpaka tano. Kwa sababu mpaka sasa maana anakuwa ni wanne.
Yeah.
Kwa hiyo watamwacha mmoja ambaye hamtaamini, afu atachukua mwingine kwa maana kuja kwa nafasi ya ulinzi. Kwa hiyo bado wanaendelea kufanya mchakato wa mazungumzo na kuweza kumwacha katika mazingira mazuri, lakini kuna mmoja nyota mkubwa Yanga wanakwenda kumwacha kwa maslahi ya kwamba waweze kusajili wachezaji ambao watakwenda kuongeza kitu kuliko kile ambacho alikuwa anakiofa. Hiyo nimekupa wewe. Nani siku nyingine.
Na mimi ndo nataka niulize Salamba ni nani huyo?
Siwezi kukumegea saizi, nitakupa siku nyingine.
Kwa nini siku nyingine na sio leo? Watu wanataka wafahamu Dodo.
Wanakuambia wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Hata kwenye hili pia ni wakati wa Mungu.
Ya, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Lakini jambo loniweza Salamba, usimwachie Mungu jambo ambalo unalimudu. Kwa nini umwachie Mungu?
Liko kwangu lakini analiamua Mungu.
Bwana, tumalize kwenye ufalme wa maokoto. Ni kwa namna gani pia Watanzania wanaweza wakanufaika na kutengeneza vibunda ili maisha yawe vizuri kweli kweli. Ikumbukwe miezi inazidi kukatika, tunaokata mwaka sasa. Unakata mwaka kama haujatengeneza okoto la kutosha, pia ni changamoto. Tupe mbinu na njia ambazo zinaweza zikafanya Sisco akaongeza mke wa pili.
Nafikiri ilianza siku ya mwaka mpya tarehe 31 kwenye mkesha.
Yes.
Watu walishangilia sana, wakaingia tarehe 1, watu wakasema ile mwaka mpya ya mwaka jana imepita, tunaanza upya.
Yeah.
Kila mmoja akajipanga, akaamini kwamba mwaka huu ndio nitakwenda kuwa ni mwaka wangu wa ushindi, nitakwenda kujenga nyumba, nitakwenda kununua kiwanja, nitakwenda kuoa.
Okay. Ndio.
Kila kitu mtu aliweza kujiwekea malengo makubwa. Watu wakaenda wakashukuru makanisani na msikitini, mambo yakapita.
Ndio.
Kwa hiyo mwaka tushaugawa kati na unaingia mwezi wa 7, mambo bado ni alijojo.
Ndio.
Moja haikai, mbili haikai.
Haikai.
Kwa hiyo sasa ni wakati wa kuforce.
Okay.
Yaani tena sio tena wakati wa kufanya plan tena.
Yeah.
Plan zishafeli, wakati wa kuforce.
Yeah.
Sasa unaforce vipi sasa?
Force.
Wengine wanakimbilia kwenye vikoba, wengine siku kwenye kosha damu. Wewe cha kufanya njoo kwa Jamvika na Salamba.
Ndio.
Kwa maana kwamba huku ukija unaweka mzigo, baada ya dakika 90 wewe ni tajiri. Cha kufanya wala usio na wasiwasi, chukua simu yako tu, anza kutujaribu kwa shilingi 1000.
Unapata pesa zako.
Andika nyota 150 nyota 50 nyota 1 leli. Then weka namba yetu ya kampuni 610 251 28. Baada ya hapo weka kiasi kwa siku 1000. Ukitaka kulipia kwa wiki nzima unalipa 5000 badala ya 7000. Ukitaka kulipia kwa mwezi 15,000 badala ya shilingi 30,000. Lakini kwa wale VIP ni 30,000 kwa siku 5. Baada ya hapo unaweka namba yako ya siri, utapokea ujumbe kutoka Selcom na Salamba TV. Kisha utaendelea kupokea majamvi Jamvika na Salamba kila siku saa 5:30 na 7:30 mchana, ukiwa umepewa tips zako nzuri na za uhakika ambazo zitakufanya uweze kutengeneza maokoto ya kutosha na kuenda kufikia yale magepu yote ambayo uliyapoteza toka Januari mpaka Juni.
Bana Dominic Salamba, mfalme wa maokoto, mimi sina la ziada, nikupongeza na nikushukuru sana kwa taarifa zako.
Asante sana.
Asante. Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.